Sana. Kwa hiyo kukumbatia umaskini bila kuushughulikia ndio kifo changu, ndio kifo chako. Na kwa sababu hakuna utukufu kwenye umaskini, na wala Mungu hayuko ndani ya umaskini. Mungu hayuko ndani ya umaskini. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Moja ya kitu ambacho Mungu alihakikisha anawasaidia Wayahudi ili waendelee kukaa duniani, nenda ukaangalie hako kataifa jinsi kalivyo. Yaani tukiangalia tu kibinadamu ni kahovyo hovyo tu, yani kamekaakaa tu kihovyo hovyo, hakana structure inayoeleweka. Ninyi ambao mmeenda kutembea mnaelewa. Mimi sijui mkiendaga Uyahudi huwa mnaangaliaga vitu gani, mimi sijui. Lakini kuna mengi sana ya kujifunza na kuangalia, zaidi ya kuangalia tu kwamba Yesu alizikwa hapa, zaidi ya kuangalia kwamba huu mguu wa Yesu ndipo alipopaa. Zaidi ya hiyo kuna mengi sana ya kuangalia, kwamba ni kanchi fulani ambako hata structure yake haieleweki. Haleluya, haleluya. Yaani ukiangalia structure ya Kondoa, Kondoa ilivyokaa ni nzuri mara 800 kuliko structure ya nchi ya Uyahudi. Wale walioenda wanajua kitu ninasema. Tunaenda sawa sawa? Sasa sizungumzi habari ya majengo, nazungumza habari ya structure ya nchi ilivyokaa. Sasa umewahi kujiuliza swali, wale watu wamewezaje kutoboa? Wamewezaje kukabili umaskini? Na kwa sababu kinachowafanya waendelee kusurvive mpaka leo ni taifa ambalo ni gumzo dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima inaichukia Israeli kuliko kawaida. Yaani wanatamani hata leo tu wangewafukia chini wapotee duniani. Lakini cheki kile kitaifa kilivyo na kiburi. Hakuna taifa lina kiburi kama Wayahudi. Haleluya. Na ni tishio sio tu kwa mataifa madogo, ni tishio kwa mataifa makubwa. Hata taifa lolote linapowachokoza huwa wanaambiwa mwe makini, hiki kitaifa hiki cha hovyo, hiki achaneni nacho. Na hata waliojaribu kufanya kitu cha namna hiyo wameona kitu kilichotokea. Haleluya. Haleluya. Hivi unaelewa ile nchi yao jinsi ilivyo? Ni nchi kame kuliko kawaida. Nchi kame. Lakini nenda ukaangalie uchumi wao walionao. Nenda ukaangalie. Kwani wao wamefanyaje? Nimekuambia hivi, ondoa kabisa mawazo ya kusema ni taifa teule la Mungu. Ondoa hiyo. Ondoa hiyo. Wanaosoma Biblia wanajua ninachosema. Lakini wale wanaosikilizaga tu mambo ya kishabiki tu, hey, ni taifa teule, ni taifa teule, hawawezi kukubaliana na mimi ninachokisema. Lakini wanaosoma maandiko wanaelewa kwamba maandiko yanatuonyesha, yanasema kuanzia sasa hakuna tofauti yoyote, yoyote haipo tena kati ya Myahudi na watu wa mataifa. Hakuna tofauti yoyote tena. Nimekueleza, nimesema tena, unapozungumza habari ya Israeli, Israeli wanakisanga na Mungu, bado hawajamalizana. Bado hawajamalizana. Kwa nini? Kwa sababu walimkataa. Alikuja kwa walio wake, walio wake walimkataa. Mungu akageukia mataifa. Ndipo sisi tukaipata hiyo neema. Na unajua Paulo anasemaje? Anasema Mungu alifanya hivyo ili kuwatia wivu. Sisi tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo anapotaka kuwatia wivu Wayahudi, Mungu anachofanya wale walio na Kristo anataka awafanikishe zaidi ili kuwatia wivu nani? Wayahudi. Sasa Wayahudi wanafanikiwa kwa principles, kanuni. Ndio maana sio kila anayefanikiwa duniani ni mchawi. Sio kila anayefanikiwa ni kwa sababu ni shetani amemsaidia. Kuna Waislamu wengi wanafanikiwa sana, ni Mungu huyu huyu unayemtumikia wewe amewafanikisha. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, Mungu hana upendeleo. Mungu hana, kasome maandiko, anasema yeye anawanyeshea mvua wabaya na wema. Nenda ukaangalie lile neno kunyeshea mvua maana yake nini? Sasa ile ni lugha ya picha. Kaangalie lile neno kunyeshea mvua. Nenda ukaangalie kwenye mabano anamaanisha nini? Anasema who blesses them? Sawa, eh? Anayewabariki, anayewainua, anayewafadhili, anayewasaidia. Sisi tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anawasaidia, anawainua, Anawafadhili wabaya na wema. Tunaenda sawa sawa? Mbaya akiijua kanuni ya Mungu inasemaje, Mungu anamsaidia tu. Sawa, mbinguni hataenda, lakini duniani ataishi vizuri sana, kwa sababu ameijua kanuni ya Mungu inachosema. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu kanuni mojawapo ya ufalme inasema hivi: Mungu alitupa utajiri kwa makusudi. Kwa hiyo ukielewa kusudi la wewe kuwa tajiri, kwa nini niwe tajiri, ukalielewa kusudi, kwa nini niwe tajiri, na ukawa tayari kutaka kulifanya hilo kusudi ambalo kwa hilo Mungu anataka kukufanya uwe tajiri, hakuna cha kukuzuia kuwa tajiri. Kwa hata mpagani akijua akapita kwenye hizo njia akafanya, Mungu anamfanikisha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna Muislamu mmoja, yeye ni Muislamu, lakini ukijaribu kuangalia hata content zake, video zake na vile vitu ambavyo anafanya, always yuko mtaani kusaidia watu wasiojiweza, ila ni Muislamu. Anaenda kubeba vichaa ambao ni wachafu, watu waliopigika na maisha, ni mchafu, hajaoga hadi miezi, miaka, anawachukua, anawaogesha, anawapeleka hotelini, anawalaza, anawapa chakula kizuri, anazunguka mtaani kubariki maisha ya watu hivyo. Kuna watu wanamtukuza Mungu, wanasema Mungu umeniona. Yeye ameenda. Wanasema Mungu umeniona, Mungu umeniona, Mungu umeniona kupitia huyu mtu wako, Mungu umeniona. Sasa fikiri kwa mfano, hata wewe ungekuwa Mungu, unamwacha huyo mtu kwa sababu ni Muislamu? Hata wewe ungekuwa Mungu ungembariki mara 100 zaidi hapa duniani.